Serikali ya Ruto tayari imependekeza kuondolewa kwa kodi ya ongezeko la thamani kwa bidhaa zilizosafishwa za petroli katika mswada wa mwaka wa kifedha wa 2023. Aliongeza kuwa hii itaanza rasmi tarehe 1 Julai mwaka huu baada ya bajeti ya mwaka wa 2023 kutangazwa. Hii ni kinyume na kile alichowaahidi Wakenya kuwa bei ya gesi ya kupikia itapungua hadi shilingi 500 ili kufafanua kuwa itakuwa ya mitungi ya gesi. Nikinukuu, "Tunapunguza tu bei ya mitungi ya gesi ya kupikia hadi kati ya shilingi 300 na shilingi 500 kabla hujajaza tena gesi. Haitawezekana kupunguza bei ya gesi kufikia Juni 1. Hii lazima kwanza iidhinishwe na fedha mswada wa mwaka 2023. Ikiwa tungerekebisha hili katika bajeti ya ziada, basi Juni 1 ingekuwa wakati wa mwisho," Ruto alisema. Rais Ruto alisema kuwa hatua hizi zinatumiwa kusaidia katika kufadhili bajeti ya 2023 ya trilioni 3.64. Hii ni pamoja na kuongeza ushuru kwa bidhaa za petroli hadi asilimia 16. Nikizidi kunukuu, "Tutatumia ushuru unaokusanywa kutoka kwa mafuta ya taa ili kupata dhamana na kupunguza gharama za mitungi ya gesi ya kupikia," alisema. Taarifa hiyo iliweza kuchapishwa na tuko.co.ke mtandaoni wakisema hivi: "Kenyans should not expect 300 shilling cooking gas by June. President William Ruto has said the removal of VAT will be effected in July 2023. Ruto said taxes on kerosene, whose retail price increased by 15.19 Kenya shillings, will only be used to subsidize gas cylinders." Nikinukuu kwenye chapisho hilo, "Ile tunapunguza kati ya shilingi 300 na 500 ni mtungi yenyewe ndio sasa uongeze gasi ndani yake," said Ruto. Naam, unahisi vipi kuhusu taarifa hiyo? Nijuze kwenye sehemu ya maoni chini ya video hii.